Baraza jipya la kwanza la manispaa wilaya Kati, ambapo madiwani 16 wamemchagua meya wa baraza la manispaa wilaya Kati ili kuongeza vyema baraza hilo. Hamid Omar anatujuza undani wa taarifa hii.
Akizungumza na madiwani wapya, mkuu wa wilaya ya Kati Rajabu Ali Rajabu amewaasa kutofanya kazi kwa mazoea na kwenda kusimamia mapato ambayo yataleta maendeleo na mabadiliko katika wilaya hiyo.
Tunayapanga tukayasimamie yatekelezwe kweli, yaani tusiwe ile kila siku ile utatoa ufafanuzi kikao kijacho na kijacho utatoa ufafanuzi kikao kijacho, tunaenda mwaka mzima unaisha. Kwa hiyo tukasimamieni, na kama jambo mkurugenzi halikutekelezwa, maanake hajasema kwa nini halikufanywa. Kwa maanake nyinyi mkiwa smart, hawa watendaji wetu hawa watakuwa smart tu, hawa watafanya kwa sababu nyinyi ndio mnawashurutisha hawa wafanye. Mkiwa
Meya aliyochaguliwa katika baraza hilo Saidi Hassan Shaban amewasihi madiwani hao kutokubali kuburuzwa na badala yake kufanya kazi kwa pamoja na kufuata majukumu yao kwa mujibu wa sheria.
Fursa hii nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuunda baraza zuri na hotuba yake nzuri. Sisi kama wasaidizi wake huku tutahakikisha kwamba tunaenda kutekeleza yale yote ambayo alituagiza katika mustakabali mzima wa kuwatumikia wananchi wetu. Nikiwa kama msimamizi mkuu wa manispaa, tunategemea ndani ya miaka 5 hii kuwaletea maendeleo makubwa sana wananchi wetu.
Mkurugenzi wa baraza la manispaa wilaya ya Kati Dr. Mwanaisha Ali Saidi amefafanua ya kwamba atakapofanya kazi na viongozi hao waliochaguliwa pamoja na baraza jipya la madiwani katika kuleta mabadiliko ya maendeleo kwenye baraza la manispaa wilaya ya Kati.
Mikakati yetu ni kuhakikisha manispaa Kati inaongoza katika swala zima la mapato, inaongoza katika swala zima la usafi na inaongoza katika kutoa huduma kwa jamii. Tumepanga mikakati ya kujenga vituo vya daladala, tumepanga mikakati ya kupendezesha bustani zetu na roundabout zetu, tumepanga mikakati ya kuongeza vituo vya kutupia taka wananchi na pia kuongezea huduma nyingine kama masoko na viwanja vya kufurahishia watoto.
Hamid Omar, ZBC.